Hi guys, welcome to my channel. In case you are new here, please consider subscribe, like, share and comment. Usisahau kushare kwa mtu mwingine pale tu unapoangalia video hii, usisahau kushare kwa mtu mwingine na kubonyeza like hapo. Usisahau kusubscribe tafadhali. Nawatakia Ramadhani Mubarak kwa wale wote ambao wapo kwenye mwezi huu mtukufu. Ninawatakia mfungo mwema na Ramadhani Karim. Yani mfunge salama, dua njema kwa kila mtu popote pale ulipo. Nawapenda sana, nawajali, nawathamini. Thank you so much kwa wale wote ambao mmeendelea kusupport channel hii kila siku, kila wakati ninapoweka video hapa. Thank you so much kwa kuwa nami kila siku, nawapenda sana. Wale wote ambao wapo kwenye process, samahani, maanake nimeanza kuongea vitu vingine kabla ya kuelezea. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuniona hapa, mimi nimekuwa nikiwaambia watu kuhusu kazi za ughaibuni, unapata vipi, unasafiri vipi, unaishije ukifika kule. Maswali ni mengi mengi kuhusu mambo kama hayo na mambo mengi mbalimbali, mapishi na vitu mbalimbali, yani matembezi nini, kila kitu kipo hapa. Unataka kujifunza vitu vyote vile kuhusu ughaibuni, maisha yanaenda vipi, usisahau kucomment hapo chini. Uliza tu, dada, mimi na swali 1 2 3, kuna mtu yuko ughaibuni aliniambia hivi na hivi, kwa hiyo sijaelewa, naomba unielekeze vizuri, basi nitaweza kukwambia. Kazi yangu mimi ni kukwambia ili uweze kunyanyua mguu wako na kwenda ukathubutu ufanye kazi, sio mtu yule wa kuanza kukatisha tamaa, kwa sababu kuna watu ambao kazi yao ni kuvunja watu moyo, kuambia unajua huku watu wanapata 1 2 3, kwa hiyo usiende, kuna hichi kuna kile kitakupata, mambo yanakuwa ni mengi. Lakini mimi hapa nipo hapa kukufahamisha kuwa usikate tamaa, ewe binti, ewe kijana, kama wanavyokuambia watu, kuna watu wanauawa huko, kuna watu wanapigwa, kuna 1 2 3. Acha kuamini hayo maneno. Msemo wangu umekuwa ni mmoja tu, matatizo nitakayopitia mimi sio utakayopitia wewe, na matatizo utayopitia wewe sio nitakayopitia mimi. Kila mtu ana njia zake Mungu alizomwekea. Kwa hiyo tafadhali usiseme kwa sababu fulani alipata hichi mimi siwezi kufanya. No, hapo utakuwa unajaribia ndoto yako. Kama umepata fursa ya kuondoka kwenda sehemu fulani, nyanyua mguu ndugu yangu, enda ukafanya kazi popote pale, sio ughaibuni tu, hata kwenye biashara. Kuna sehemu mtu alifanya biashara akashindwa, si katokea nini. Usiseme oh, fulani pale aliuza akafanya hivi, kwa hiyo mimi ni siwezi kwenda pale, siwezi kufanikiwa. No, nenda kajaribu bahati yako. Huwezi jua, pengine yeye biashara yake haikuwa vitu vizuri, pengine hakupika vizuri au vilikuwa vibaya au hakuwa na uso wa bashasha vizuri pale kwa wateja, watu wakaja kununua. Kwa hiyo jaribu bahati yako. Nipo hapa leo kuwafahamisha kwamba kwa wale wote ambao wapo kwenye process ya kufanyiwa safari, tafadhalini au samahanini sana, nitakuwa nachelewa sana safari hii kuwajibu kwa sababu ni kipindi cha Ramadhani, mambo yamekuwa ni mengi, kazi imekuwa ni nyingi, niko busy kidogo, lakini ni kwa wale tu ambao dokumenti zao bado zinafanyiwa kazi, ila wale ambao tayari wako kwenye process za safari, mambo yanaendelea kama kawaida. Ingawa usione vibaya ninapochelewa kukujibu message. Upo kwenye process ya safari, weka mguu wako attention, kwa muda wote utaondoka, utafika kazini. Wale wote ambao ni wapya bado wameingia kwenye nchi special za Kiarabu nazoongelea hapa, kule sasa hivi joto ni kali sana. Unakuta kipindi cha joto, jua na Ramadhani hii na nini, mnaingia kipindi kigumu ambacho utasema unajua kipindi hichi naona kazi ni ngumu hivi na hivi kwa sababu ya changamoto ya Ramadhani, mambo ni mengi. Please usikate tamaa, mwanzo ni mgumu. Unaposema mwanzo mgumu, unaelewa kila kitu unapoanza chini ni kigumu. Kwa hiyo usianze oh, maanake naona hivi naona vile naona vile, ukakata tamaa, utapoteza ndoto yako ambayo uliipanga. Usikate tamaa. Unapoenda ugenini, utambue huendi kwa ndugu yako, huendi kwa mzazi wako, huendi kwa baba, huendi kwa dada. Changamoto ndogo ndogo zitakuwepo. Kwa hiyo wewe ni kupambana nazo na kuzivumilia. Mimi niko hapa kutatua tatizo lako. Kama una shida yoyote niulize tu, niambie dada, nina changamoto 1 2 3, naomba unisimamie. Nipo kwenye kushauri, nipo kwenye kukutetea. Nitakusimamia, nitakutetea, nitakushauri. Mimi nataka ufike mbali. Siwezi kukwambia kwa unajua kwa sababu ya hiyo na nini na nini, achana na hiyo kazi, achana na hiyo kitu, bora usafiri, bora. Mimi siko hivyo. Kazi yangu ni kukutia moyo na kukupa njia ya wewe ufanikiwe, ili hata ikifika siku umefanikiwa useme hapa nimefika kwa sababu kuna dada mmoja alinisimamia, alinishauri, aliniambia nisikate tamaa. Leo hii nimefika.
Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa, acha kusikiliza maneno ya watu, acha kukata tamaa, acha kusema sijui naona nini, naona nini. Nipo hapa kukutetea, kukusikiliza. Mtu yoyote ana mtu anayemfahamu ana changamoto, nifuate tu niulize. Wale wote ambao watasema mimi sifahamu nitakupataje, nifate pale Facebook kwa jina la Jemima Msalike, utanipata pale. Nifate Instagram kwa jina la Rose Msalike, Rose Ernest Msalike, utanipata. Mimi nitakujibu. Hata kama ukiona kwa mfano labda nachelewa, naomba uniwie radhi sana. Sometimes nakuwa niko busy, mambo ni mengi, kwa nachelewa kujibu. Nawapenda sana, nawajali na wathamini, niwatakie Ramadhani karimu kwa wale wote. Uwe unafunga uwe ufungi, mimi nawatakia tu Ramadhani karimu wote. Asanteni sana, tuonane kwenye video inayofuata.